Kikubwa tuseme kikao kama ambavyo tuliitisha kikao cha Shirikisho la Muziki Tanzania, waliitikia, wamekuja, tumezungumza nao, tumesikiliza hoja za pande zote ambazo zinavutana. Kikubwa ni kwamba hoja ni za msingi sana za pande zote mbili ambazo zinaonekana kutokubaliana, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba tumeyapokea maoni yao na tunaendelea kufanyia kazi kama baraza la Sanaa la Taifa Basata, tukiwa kama ambao ndio wasajili wa shirikisho na vyama vyake, lakini pia ndio walezi wa wasanii na shirikisho lao pamoja na vyama vyake, lakini pia sisi ndio wasimamizi wa sekta ya sanaa, na tunapoongelea muziki unagusa wadau wengi sana. Kwa hiyo niahidi tu kwamba ndani ya muda mchache tutatoa maamuzi ya baraza kuhusiana na haya ambayo leo yamejadiliwa kwenye kikao kilichoisha muda sio mrefu. Nadhani hadi kufikia hatua hii kwamba baraza linawaita wadau wetu kuwasikiliza, ni kwamba ni kweli tunakubali, tumeona malumbano ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, vurugu ni kubwa. Kwa hiyo tukiwa kama chombo ambacho ndio hasa majukumu yetu kuhakikisha kwamba tunaweka utulivu kwa wadau wetu ambao wanatuhusu, ndio maana tumewaita. Yeah.
Tutegemee majibu ni baada ya siku ngapi labda kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndio kila wadau wanataka kujua hatima ya hili jambo ili watu waweze kuzungumzia mambo mengine.
Nikisema ndani ya muda mfupi, nielewe hiyo ndani ya muda mfupi. Nadhani kabla hata hujasahau utakuwa tayari umeshapata majibu ya hili swala la leo.
Katibu mtendaji atasema.
Sawa sawa, lakini
Ya, kila kitu kimeshawasilishwa.
Sawa sawa.
Alipatikanaje, ilikuweje? Tayari.
Sawa, lakini saa 48 zishaisha tayari. Saa 48 zishaisha.
Ah, zile zilikuwa mbwembwe jamani. Asante.
Lakini mwisho
Naona rais na tabasamu, nataka mambo
Na mambo ni mazuri.
Kila siku mambo mazuri kwa sababu hatukosei, Tunahakikisha tuko kwenye mstari.
Akibadiliki kitu.
Mungu awabariki.
Okay.
Hawezi kubadilisha maamuzi.
Ah, hii ni serikali. Sema haiwezi, tutakuwa tumeionea.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri katibu mtendaji atatoa taarifa, na sisi tumezungumza kwenye kikao kwamba yeye ndio awe msemaji. Kwa hiyo mimi sina cha kuongezea hata chumvi moja.
Salama. Tumekaa tumemaliza muda gani? Tumekaa muda wa kutosha, tumejadiliana muda wa kutosha. Kwa hiyo tuiachie baraza, tafanya na wao mambo yao, alafu baadaye mwenye nafasi, mwandishi yoyote mwenye nafasi, baada ya siku mbili tatu aje kuonana na katibu mkuu, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Asanteni sana kwa kutuvumilia, karibuni tena.
Kwa hiyo hakuna kilichoamuliwa.
Nimesema hivi, Nimesema hivi, mkipata muda ndani ya siku mbili mje kuonana na katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa.
Yupo, maamuzi ni nini?
Atakuwapeni kilichoajiri humu ndani.
Okay, sawa.
Zaidi ya hapo hakuna.
Na vipi?
Chuo.